Mchezo wa Yanga dhidi ya COASTAL Union uliokuwa ukichezeka katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga umekamilika huku wananchi wakiibuka na pointi tatu muhimu na kuendelea kujikita katika kinara cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League wakiwa na pointi takriban 32 na nyuma yao wakiwa watani wao wa jadi Simba wakiwa na pointi 24. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumepata tathmini ya mambo 10 kiufundi kabisa kutoka kwa Ally Kamwe ambayo ameyaona katika mchezo ambao umechezeka katika dimba la Mkwakwani pale Tanga. Jambo la kwanza, wananchi katika kilele cha ubora wao, what a win. Magoli mawili mazuri with a clean sheet kwa Abdultwalib Mshery. Yanga wamebeba pointi tatu za thamani kwenye safari yao ya kupambania ubingwa kwa msimu huu. Jambo la pili, asante kwa makocha Melis Medo pamoja na Profesa Nabi. Tactically walituandalia mechi nzuri ya kutazama. Kilichotokea ni tofauti tu ya quality ya wachezaji kwenye pitch. Jambo la tatu, si rahisi kushinda na kutawala mechi Mkwakwani, inabidi uchague moja. Mtaalamu Nabi akachagua mpango wa kushinda mechi. Sasa alishinda kivipi? Jambo la nne, Yanga ni bora kwenye kuchezea mpira. Mechi zao nyingi huanza kwenye kumiliki mpira kwa dakika kadhaa hivi, pasi 10 hadi 15 mpaka golini. Lakini kwa COASTAL Union walichagua mpira utembee kwa kasi zaidi. Aucho pamoja na Bangala wakawa direct sana, 1-2 touches passes, mpira unafika pembeni kwa kasi kubwa. Jambo la tano, mpango huu ni rahisi kufanikiwa kutokana na pressure ambayo waliyopata COASTAL Union kutokana na majukwani. Zipo nyakati mabeki wao wa pembeni hupanda sana na kuharibu ile shepo ambayo walikuwa wanaitengeneza wakati wakilinda. Kama Moloko angekuwa na siku nzuri kazini siku ya leo, Yanga wangeweza kuvuna mabao na asisti za kutosha kutoka kwake. Jambo la sita, nilipenda ile bato katikati ya kiwanja. Jambo la sita, nilipenda ile bato katikati ya kiwanja, lakini nimevutiwa mno na pressing ya Mtenje. Anahitaji quality ya Aucho na Bangala kushinda vita ile ya Mpenje akiwa kwenye ubora wake. Jambo la saba, Saido Ntibazonkiza, brain ya soka, uwezo wake mkubwa wa kugundua nafasi za wazi na kukimbia kuomba mpira ni suala ambalo liliwavuruga sana viungo na mabeki wa COASTAL Union. Bila shaka alikuwa na mechi bora sana siku ya leo katika dimba la Mkwakwani. Jambo la nane, kama kuna furaha ambayo wataondoka nayo mashabiki wa COASTAL Union ni ule uwezo alionao kijana wao Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni beki kiongozi mwenye nguvu, kasi na akili ya kuzuia njia za mpira. Jambo la tisa, asante Faridi Musa. Kama sio mentality ya mchezaji mkubwa Saido Ntibazonkiza asingefunga lile bao. Faridi alifanya maamuzi kwa ajili ya timu na sio kwa ajili yake, akakataa uchoyo, akarudi na kuridhika na pasi yake kwa Saido Ntibazonkiza, na pale ambapo Saido Ntibazonkiza akaweka mpira nyavuni. Jambo la 10, well done wachezaji wa COASTAL Union, wamevuja jasho jingi kiwanjani, lakini quality ya Yanga sio ile. Asante Abdultwalib Mshery, asante Juma Shaban kwa ile krosi, ila yule captain wa COASTAL Union ni samaki mkubwa kwenye bwawa dogo. Na hayo ndiyo mambo 10 kiufundi ambayo ameona mzee mzima Ally Kamwe katika mchezo ambao umechezeka katika dimba la Mkwakwani pale jijini Tanga, na Yanga wameibuka washindi wa goli 2-0, magoli ambayo yamefungwa na Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kwa matokeo hayo basi, klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika wanaendelea kusalia katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League wakiwa na pointi 32, wakiwa tayari wameshacheza mechi 12, huku nafasi ya sita ikikamatwa na wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na pointi 24, wao wakiwa tayari wamecheza mechi 10. Nafasi ya tatu ikikamatwa na Polisi Tanzania wenyewe wakiwa na pointi 17 na wakiwa wameshacheza mechi 11, huku nafasi ya 4 ikikamatwa na COASTAL Union wanamangushi hawa ambao wenyewe wakiwa na pointi 17 wakiwa wamekwisha kucheza michezo 12.
Lakini pia hebu niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini, unadhani ya kwamba jinsi Yanga wanavyoendelea, je, wana uwezo wa kuchukua ubingwa mapema kabisa kabla ya mechi zote kukamilika? Niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini sehemu ya comment section. Lakini pia shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. Bana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa. Bye bye.